Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tayari nimekuandalia kutoka kwetu hapa G24, ikiwa leo ni Mei 4 mwaka 2023, Alhamisi salama kabisa. Naam, moja ya kati ya taarifa ambazo unapata nafasi ya kusikiliza leo ni rais wa Ukraine yupo nchini Finland kuhudhuria mkutano wa Nordic. Migogoro inayoendelea na watu kuhama makazi inasababisha njaa duniani. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Guterres. Lakini maporomoko ya ardhi yameua watu 109 nchini Rwanda na 6 nchini Uganda. Na uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini duniani kote, amesema katibu mkuu wa UN. Utaratibu wetu wa G24 Swahili ni kusogezea taarifa zote ambazo zinafahamika duniani na sisi tunakusogezea kwa kina zaidi. Taarifa ya kwanza inatoka kwa rais wa Ukraine, amefanya ziara nchini Finland, na ziara hiyo inakuja wiki chache baada ya taifa hilo la Nordic kukubaliwa kama taifa la 31 kwa wanachama wa NATO. Rais wa Ukraine amewasili nchini Finland leo Alhamisi kushiriki mkutano wa kilele na viongozi wa mataifa matano ya Nordic. Rais huyo atakutana na waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson, Jonas Gahr Støre wa Norway, waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen na Karish Gudbjornsson wa Iceland katika makazi rasmi ya rais wa Finland Sauli Niinistö. Ziara ya rais huyo nchini Finland inakuja wiki chache tu baada ya taifa hilo kukubaliwa. Helsinki alitafuta wanachama katika muungano huu wa kijeshi wenye makao yake magharibi kujibu uvamizi wa Moscow nchini Ukraine uliofanyika Februari mwaka jana. Wakati huo huo, kituo cha mafuta kusini mwa Russia kilishika moto mapema Jumatano asubuhi. NM Kendrav, gavana mkoa wa kusini magharibi mwa Russia na Kodras, alisema kwenye ukurasa wa PP ya Telegram kwamba kituo hicho kilikuwa katika kijiji cha Volma. Gavana Kov alisema hakuna ripoti za vifo kutokana na moto huo. Na zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaohitaji chakula wanaishi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Afghanistan, Nigeria na Yemen. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imetoa taarifa hiyo. Takribani watu milioni 258 walihitaji misaada ya dharura ya chakula mwaka jana kwa sababu ya migogoro, matatizo ya kiuchumi na majanga ya hali ya hewa, ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema kwa kina, ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka milioni 193 mwaka uliopita. Zaidi ya robo ya watu bilioni 1 hivi sasa wanakabiliwa na viwango vya juu vya njaa na wengiwemo wako kwenye ukingo kukubwa wa njaa. Hilo haliwezekani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema. Ilikuwa mbaya sana kutisha na kushindwa kwa ubinadamu kufanya maendeleo, kumaliza njaa na kufikia usalama wa chakula pamoja na kuboresha lishe kwa wote, alisema. Zaidi ya asilimia 40 ya watu wanaohitaji chakula wanaishi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni na watu, migogoro pia imekuwa ni kikazo kikubwa sana mpaka watu kuhama makazi yao kunaendelea kusababisha njaa duniani, ongezeko la umaskini, kuongezeka kwa ukosefu wa usawa, maendeleo duniani, mgogoro wa hali ya hewa na majanga asili pia yamechangia ukosefu wa usalama wa chakula. Mwaka 2022 watu milioni 258 walikabiliwa na viwango vya juu vya ukosefu wa usalama wa chakula katika nchi 58 au maeneo kutoka milioni 193 katika nchi 53 mwaka uliopita. Ripoti ilisema idadi hii sasa inaongezeka kwa mwaka wa 4 mfululizo. Na watu 109 wamefariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi magharibi na kaskazini mwa Rwanda. Shirika la habari la serikali la Rwanda RBA limeripoti kwamba waokoaji wanaendelea kuwasaidia manusura ambao wamekwama kwenye nyumba zao. Matope yameporomoka kutoka mlimani na kufunga barabara pamoja na kuharibu makazi ya watu. Gavana wa mkoa wa Magharibi Francisco Antibego amesema kwamba maofisa wanafanya kila juhudi kufika katika Kila nyumba iliyoharibiwa na kuhakikisha kwamba hakuna mtu aliyekwama kwenye nyumba hizo. Watu 95 wamefariki katika mkoa wa Magharibi. Idadi ya vifo vya watu 109 inajumuisha watu waliofariki katika mkoa wa Kaskazini. Baadhi ya watu wameokolewa na kupelekwa hospitalini. Maafisa hawajasema idadi ya watu waliolazwa hospitalini. Mvua kubwa ilianza kunyesha Jumanne saa 12 jioni kwa saa za Rwanda. Watabiri wa hali ya hewa wametabiri kwamba mvua kubwa zitaendelea kunyesha mwezi huu wa Mei katika nchi za Afrika Mashariki. Katika mji jirani wa Uganda, watu 6 wamefariki kutokana na mafuriko katika wilaya ya Kisoro kusini magharibi mwa nchi hiyo. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu 5 kutoka familia moja miongoni mwa watu waliofariki. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha nchini Rwanda tangu mwishoni mwa mwezi Machi. Maporomoko ya ardhi yameripotiwa katika baadhi ya sehemu za nchi, hasa milimani kama Kasese karibu na mlima Rwenzori, ambapo nyumba kadhaa zimeharibiwa na mamia watu kukosa makazi. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa G24 Swahili, uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini katika kila kona ya dunia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema, akilaani mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari na usambazaji wa habari za uongo. Akizungumza siku moja kabla maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo Jumatano ilikuwa ni siku ya jana, Antonio Guterres aliwasilisha malalamiko kwa niaba ya waandishi wa habari na vyombo vya habari kote ulimwenguni. Uhuru wetu wote unategemea uhuru wa vyombo vya habari, alisema kupitia ujumbe wake wa video, akiutaka kuwa msingi wa demokrasia ya haki na uhai kuwa haki za binadamu. Lakini katika kila kona ya dunia uhuru wa vyombo vya habari uko hatarini, Guterres aliongezea, akihutubia mkutano uliofanyika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hakutaja majina ya waandishi wa habari waliofungwa jela au kutoa lawama kwa nchi, lakini wazungumzaji wengine waliangazia kesi binafsi kama ile ya mwandishi wa habari gazeti la Wall Street Journal Evan Gershkovich alizuiliwa Russia kwa tuhuma za ujasusi ambao anakanusha. Vita vya uhuru wa vyombo vya habari, vita vya kuachiliwa kwa Evan ni vita vya uhuru wa kila mtu, mchapishaji wa Wall Street John Almondeta aliambia kongamano hilo. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya G24tv.com, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.